إنما الأعمال بالنيات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الأمين، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أخرجنا الله به من الضلالة وأنقذنا به من الغواية، فاللهم صل عليه وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى سائر الصحب والتابعين وعلى زوجاته أمهات المؤمنين وعلينا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة والنار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أخوان وأحبائي في الله، وجواء الله، أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusitaka sala na salam zimwendee kiongozi wetu, mtukufu wetu, mpendwa wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nachukua fursa hii kwanza kabisa kujiasa mimi mwenyewe pia nanyi ndugu zangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu ndio usia pekee ambao utakaoweza kutufaa na kutusaidia katika maisha yetu sisi hapa duniani, lakini na maisha baada ya kuondoka hapa duniani. Ibadallah, waja wa Allah, usikum bitaqwa Allah tabaraka wa taala, fattaqullaha wa anibu ilayhi wastaghfiruhu wa tubu ilayhi yumati'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mjikurubishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha, watubu ilayhi, kisha mrudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo yumati'ukum mata'an hasana, Allah atakustarehesheni starehe zilizokuwa nzuri, ila ajalin musamma, mpaka katika muda aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atampatia kila anayestahiki anachostahiki. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, unwanu muhadaratina al-yawma insha Allah wa biidhni min Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi, al-infaqu fi shahri Ramadan. Unwani ya mazungumzo yetu ya leo kunako mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia kunako utoaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yamebaki ni masiku machache, kunapo majaliwa tunaweza tukaufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu una faida zake, una mambo yake muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya kuwa tofauti na miezi mingine. Hivyo basi tukawa tumeonelea tukumbushane kunako swala hili la utoaji, hasa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ndugu zangu, ibada ya kutoa ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhamasisha sana katika miezi hata tofauti na Ramadhani. Lakini tutakuja kuona kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhamasisha waja wake juu ya ibada hii amesema Allah subhanahu wa ta'ala, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao wanaotoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema kamathali habba, ni kama mfano wa punje, nafaka ya aina yoyote, nafaka ya muhindi, ambatat sab'a sanabil, mwanadamu ameenda kuipandikiza katika ardhi, nafaka ile ikaja ikatoa mashoke saba. Yani wewe unapandikiza nafaka moja, punje moja ya muhindi, kisha punje ile ikaja ikatoa shoke, lile shoke likapandikiza mabunzi ya mihindi saba. Asema wa fi kulli sumbula mi'atu habba, na katika kila bunzi moja kuna nafaka 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anamuongezea na kumpa ziada anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa wasaa na vile vile ni mjuzi. Ibadallah, waja wa Allah, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhan, huwa musimu liibadat, ni msimu wa ibada mbalimbali. Wa huwa waqtu alqurbati, lakini ni wakati vile vile wa waja kujikurubisha. Fihi yatanafasu salihun, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanashindana wema kufanya mambo mazuri. Wa fi maidanihi, na katika uwanja wake. Wa madhimarihi, na katika dhumuni lake.
Yatasabaqu almuttaqun, wanashindana wacha Mungu. Liyanalu bidhalika jazila alataya, ili waweze kupata kwa kupitia hayo wanayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani malipo makubwa, wa karima almanazil, na heshima kubwa inda rabbil alamin, kwa Allah ambaye ni Mola wa walimwengu na ulimwengu. Wala ibadatun kathiran wa mutanawwi'a, na ibada ndugu zangu ni nyingi sana na zipo sampuli tofauti. Shara'aha Allahu tabaraka wa taala rahmatan bina, Allah amezifanya kuwa ni sheria kwa huruma kwetu sisi. Faman lam yastati ibadatan min alibadati, yoyote ambaye hatoweza kufanikiwa kuweza ibada miongoni mwa ibada zozote, fadunahu ibadatin kathira, ukiachia ibada hiyo uliyoishindwa, kuna ibada zingine nyingi tofauti na hizo. Yakhtaru minha ma yasha, Muislamu anaweza kuchagua ile ambayo atakayoweza kuitaka. Almuhim, iliyokuwa kubwa na muhimu, an yabdhula alabdu was'ahu wa taqatahu wala yaddakhiru shay'an min alkhairi illa fa'alahu hasba ma yastati'u. Kilichokuwa cha msingi, mwanadamu asiache nafasi yoyote ya kheri isipokuwa aifanye, na wala asiseme mimi nitakuja kufanya. La, afanye kwa namna ambavyo atakavyoweza. Wa min alibadati allati yanbaghi alhirsu alaiha fi hadha shahri almubarak, na katika ibada ambayo ama katika ibada ambazo mwanadamu anatakiwa awe na pupa, awe na hamasa zaidi ya kuzifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wayukthiru at-tanafusu fiha, na afanye wingi wa kushindana, afanye at-tanafus. Allah subhanahu wa ta'ala fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, katika mambo ya kheri washindani wenye kushindana. Anasema ibadatu sadaqa au al-infaqu fi sabilillah, ibada ya sadaka ama kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa badhli ta'ami lilmuhtaji, na kutoa chakula kwa wale wanaohitaji. Fakullu dhalika min alqurbati allati yuhibbuha Allah subhanahu wa ta'ala wa yardah. Yote haya ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Yaqulu Allahu Rabbu jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ukiachia aya ile ambayo tuliotangulia kusema, anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ambao wanaotoa mali zao kwa ajili ya kuendesha kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawafuatishi kwa kile walichokitoa masimango na maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, wao watakuwa na malipo yao kwa Mola wao. Wala khawfan alayhim wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa na hofu na wala hawatakuwa na huzuni. Hawatakuwa na hofu siku ambayo nafsi zao zinatoka kwamba wanakwenda kuingia katika adhabu ya Allah, na wala hawatakuwa na huzuni juu ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichowaandalia. Lakini wale ambao wanaotoa kwa ajili ya Allah pabila kuwa na masimango, pabila kuwa na maudhi. Kuna mtu anaweza akakusaidia jambo lolote la kimaisha kibinadamu, Ima mali, ima chakula, ima mavazi. Lakini akishakupa mgongo tu anakwenda kuambia, mnamuona fulani, kama si mimi kumsaidia yule jamaa alikuwa anakufa yule, watoto zake wangefukuzwa ada ya shule, mimi ndo nimenusuru ndoa yake. Unajua alikuwa helewani kabisa na mke wake. Sasa maneno kama haya yanakwenda kuondoa thamani ya kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min as-sadaqati yatba'uha adha. Maneno mazuri na msamaha ni bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko sadaka inayofuatwa na masimango. Kwa hiyo ndani ya mwezi kama huu ambao kwa mapenzi yake Allah tunaweza kuufikia, tupupie, tukithirisheni sana kutoa. Lakini katika kutoa huku tuhakikisheni tunajiepusha na masimango. Mwanadamu ni mtu wa kusahau. Unaweza ukatoa lakini ukatafuta sifa mbele za watu wenzako, ukaanza kumsema mwenzie kwa kile ambacho ulichomsaidia. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sana katika swala la kutoa. Anasema katika sura ya pili, Suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anaanza kwa herufi hizi alif na lam na mim, na yeye ndo anafahamu malengo yake na makusudio yake ni nini. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani hiyo ni kitabu ambacho kisipokuwa na mashaka. Kitabu hiko ni uongofu kwa wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza, Allah akawaelezea sifa za wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaoamini ghaib. Walillahi alhamdu wathana, tunaamini moto, tunaamini malaika, tunaamini janna, tunaamini sirat, tunaamini mambo mbalimbali ambayo macho yetu hajawahi kuyaona. Wayuqimuna as-sala, kisha wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile ambavyo tulivyowapa wanatoa. Hawa ndio wacha Mungu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratu Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Hebu fanyeni haraka kukimbilia misamaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huko Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa janna 'arduha as-samawati wal ard, mapana yake urefu wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa mchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akaelezea sifa za hawa wamchao, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, ambao wanaotoa katika dhiki, katika hali ya uchumi kuwa mgumu, wanajibana, wanasema pamoja tulikuwa tukipata faida kubwa, imepungua, tunapata hasara, lakini wakatoa hivyo hivyo. Fi sarai wa dharra, katika hali ya shida, katika hali ya dhiki, wao wakasema potelea pote, sisi tutatoa, hatutoacha. Walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, na wale wenye kustahamili, wenye kuficha hasira zao na wenye kuwasamehe wenzao. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale ambao wanaofanya vizuri. Kwa nini nukta ya msingi hapa? Alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra, wale ambao wanaotoa katika furaha, hali ya uchumi wao umepanda, wanapata faida adhaafan mudhaafa, nyongeza na ziada. Lakini vile vile kuna hali ya uchumi kushuka. Wakasema mwaka jana tulipata faida, Lakini kipindi hiki ni kigumu, na wao wakakwenda nacho na ugumu wao hivyo hivyo, wakatoa. Hawa ndio wanaandaliwa pepo, ardhuha samawati wal ardh, mapana yake urefu wake ni mbingu na ardhi. Kwa ndugu zangu, swala la kutoa ni swala nyeti sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kuhamasisha swala hili, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim, enyi ambao mlioamini, je, nisikujuzeni juu ya biashara ambayo itakuokoeni na adhabu iumizayo? Tu'minuna billah wa rasulih, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, na pambaneni kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwa hiyo kupigania dini ya Allah iende mbele, kwanza mali, pia utayari wa wewe mwenyewe. Hii ni biashara ambayo itatuokoa na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamsema na kutoa onyo na ahadi nzito juu ya yule ambaye hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika sura At-Tauba, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshiruhum bi'adhabin alim, wale ambao wanaojirimbikizia dhahabu na fedha, wanajirimbikizia mali na wala hawatoi kwa ajili ya kuendesha harakati, kuendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waambie watakuwa na adhabu yumizayo. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, hizo dhahabu hizo mali zitachukuliwa, zitaingizwa katika moto wa jahannam, zitapewa umbile la pasi. Fatukwa biha jibahuhum wa dhuhuruhum wa junubuhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Subhanallah, hizi pesa ambazo tumeziweka kwenye maakaunti zetu hatutaki kuzitoa kusaidia watu, kusaidia harakati dini ya Allah iende mbele, zitapewa umbile la pasi siku ya Kiyama, kisha itawekwa katika moto. Nyinyi mwajua pasi ikishika moto namna inavyokuwa. Sasa sio moto huu wa umeme huu tulionao, la, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ndio utachukuliwa zile pasi, zile pesa, utaanza kuwa unapasiwa katika uso, katika mgongo, katika mbavu, unaambiwa onja haya uliokuwa ukiyalimbikiza huko duniani. Kwa unaona jinsi gani hizi mali hizi zinaweza kuwa ni wabalun alaina, inaweza kuwa ni mtihani mzito na janga kubwa juu yetu siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu, tuchukueni fursa hii ya mwezi huu mtukufu ambao uko usoni mwetu ndani ya masiku machache yaliyobaki, tuweze kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada kubwa. Hadithi ya Muadh bin Jabali radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi safari, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Fa asbahtu yawman qariban minhu wa nahnu nasir, ikatokea katika ile safari nikawa nipo karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi tukiendelea katika safari. Faqultu ya Rasulullah, wenzetu wema waliotutangulia walikuwa wakinufaika sana na fursa.
Kila mtu anapoipata fursa anaitumia inavyostahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia masahaba, watu 70,000 wataingia peponi bila kuwa na hesabu. Anasimama Ukasha bin Muhsin anasema, ud'u li ya Rasulullah, niombee na mimi niwe katika hao watu. Mtume anasema anta minhum, na wewe Ukasha umo ndani ya hao watu. Anasimama mwingine anasema wa ana ya Rasulullah, na mimi. Anasema sabaka kabiha Ukasha. Ukasha ameshakutangulia. Alikuwa mtume haelezi hawa masahaba hawapati fursa yoyote na mtume isipokuwa anataka wanufaike nayo. Sasa na sisi tunapata fursa kama Allah akitufanikisha kuingia ndani ya mwezi huu mtukufu, hii fursa tudhahabia, nafasi pekee hii tusipoteze hivi hivi, isitupite hivi hivi. Sasa Muadhi kapata fursa ya kuwa karibu sana na mtume katika safari, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna wa yubaiduni minan nar, hebu nieleze jambo lipi, amali ipi mimi Muadh naweza kuifanya ikaniingiza peponi, na jambo lipi naweza kuliacha likaniweka mbali na moto. Qala, Mtume akasema kumwambia Muadhi, laqad sa'alta 'azima, Muadhi umeuliza jambo zito, wa innahu la yasirun liman yassarahu Allah, lakini jambo hili ni jepesi mno kwa yule ambaye Allah atakayemfanyia wepesi. Mtume akaanza kumweleza ta'budullah wala tushriku bihi shay'an. Kwanza Muadh, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na usimshirikishe na chochote. Watuqimu sala, kisha simamisha swala. Sio kusali kwamba usali, simamisha, iwe ndiyo daidanatuka, iwe ndiyo maisha yako, ada yako, desturi yako kusali. Kisha akamwambia watuti zaka, kisha toa zaka. Na hapa ni infaq hii, toa zaka. Watasumu Ramadhana, kisha funga, ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahuja albaita, kisha uende kuhiji katika nyumba ya Allah huko Makka. Thumma qala, kisha mtume akasema, ala adulluka ala abwabil khairi, Muadhi, nisikufahamishe milango ya khairi, nisikufahamishe bonus ya hivi vitu? Kwa haraka haraka, hata kama ungelikuwa ni wewe ungesema bala ya Rasulullah, nifahamishe. Mtume akamwambia as-sawmu junna, funga ni kinga, funga ni ngao. Wasadaqatu, na sadaka, tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nara, sadaka inazimisha, inafuta makosa kama vile maji yanavyoweza kuzimisha moto. Ndugu zangu, haiti sadaka isipokuwa baada ya kutoa. Unapotoa hiyo hiyo ndo sadaka hiyo. Kisha akamwambia wasalatu rajuli fi jawfi al-layli, na mtu kusali katika giza cha usiku, usiku wa manane ukaamka ukasali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya hii, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurratin a'yuni jazaan bima kanu ya'malun. Sema tatajafa junubuhum anil madaji'i, zinajitenga mbali mbavu zao na vitanda. Yad'una rabbahum, wakimuomba Mola wao, khawfan wa tamaa, wakiwa na wasiwasi, wakiwa na hofu juu ya moto, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliuandaa. Lakini wa tamaa, wakiwa na matumaini juu ya neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoandaa. Lakini wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile ambavyo tulivyowaruzuku wanafanya nini? Wanavitoa. Maskini, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, nafsi siku zote haijui kipi kilichokuwa pazia kwake, kilichofichika kwake, min qurrati a'yuni, kutokana na vile wazo vitulizo vya macho, jazaan bima kanu ya'malun, yote haya yakiwa ni malipo kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, Allah anaelezea wasifu wa wacha Mungu wema waliotutangulia, namna ambavyo walivyokuwa wakiweka mbali vitanda vyao wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakitoa. Swali la msingi ambalo tunatakiwa tujiulize, kwa nini, limadha adafna al-infaqa fi shahr Ramadan? Kwa nini tumefunga, tumeambatanisha kutoa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Nani ambaye anaweza kutuambia kwa nini swala hili la kutoa tumeliambatanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nani ambaye anaweza kutupa majibu ya hili? Maana siku zote tunatoa kwa kadiri ya kile ambacho Allah Subhanahu anachotujalia, lakini kwa nini tumeweka umaalum na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Sababu yake ni nini? Naam Sheikh. Tafadhali Sheikh. Ahsanta. Barakallahu fik. Malipo yanakuwa ni makubwa min mumayizati shahri Ramadan, katika uniki utofauti wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine. Mwezi huu shahrun tudhaafu fihi al-a'malu, ni mwezi ambao matendo yanalipwa nyongeza juu ya nyongeza, tofauti na miezi mingine yote. Ndio maana tukasema kutoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda miezi mingine ulikuwa unatoa na unalipwa kwa kile unachotoa, lakini mwezi huu jitahidi usiache kutoa, kwa sababu Allah analipa adhaafan mudhaafa, nyongeza juu ya nyongeza. Ndio maana tukaonelea tukumbushane umuhimu wa kutoa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema Imam Shafi'i rahimahullah, inni la uhibbu lirajuli, mimi wallahi nampenda mtu, napendelea kwa mtu aziyadatu biljudi fi shahr Ramadan, yule anayefanya ziada ya kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, iktidaa bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hali hii ni kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, walihajati nnasi fihi ila masalihihim, na ule uhitajio wa watu juu ya yale mambo ambayo yatakayoweza kuwasaidia katika mwezi huu, watashaghulin kathirin minhum bisawmi wassalah an makasibihim, na kule kushughulika watu wengi na funga na swala na kuacha hata sababu zao za kutafuta riziki. Watu ndani ya mwezi huu wanakuwa bize na funga na sala. Kwa hiyo ukifanya wingi wa kutoa, maana yake utawasaidia na kuwapushi watu kama hawa. Mtu hatofanya kazi kama jinsi alivyokuwa akifanya katika miezi mingine katika sababu zake za riziki. Atahitaji muda wa kusoma Qur'ani, atahitaji muda wa kufanya aina mbalimbali za khairi ili kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wazidishe kutoa ili kuwasaidia watu kama hawa. Lakini vile vile unavyotoa unazidi kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema walaqad daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arwa al-amthila fi al-badhl wal-ata fi shahr Ramadan al-mubarak. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupigia mifano mizuri sana katika utoaji na kusaidia watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama wasafahu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, Kama alivyoelezea Abdullah ibn Abbas au amuiradhi fi sahihain, qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnas, Mtume alikuwa ni mtoaji zaidi sana katika watu. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana, na alikuwa zaidi ya zaidi unavyofikiria utoaji wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibril, pale Jibril anapomteremkia. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na alikuwa akimteremkia kila usiku wa Ramadhan. Fayudarisahu alqur'ana, na anamfundisha Qur'an. Farrasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadun bil khairi min ar-rihi al-mursala, Mtume alikuwa ni mtoaji sana katika masala ya khairi kuliko hata upepo unaovuma. Na hili lilikuwa likifanywa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Imam Shafi rahimahullah akasema, mimi napendelea sana kwa mtu azidishe wingi sana wa kutoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa iktidaa bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa wanashughulika na ibada mbalimbali, wengine wana hata ule uchangamfu wa kuendea machumo yao, wanachukua ule muda mkubwa kuwa katika misikiti na kufanya adhkari na kusoma Qur'ani na kufanya ibadati mbalimbali. Kuna wana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa kweli kweli ndani ya mwezi huu. Asema yakulu Anas radhiallahu ta'ala anhu, anaelezea Anas radhiallahu ta'ala anhu katika hadithi ambayo ameitoa Imam Muslim, asema ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-islam shay'an illa atah, Mtume hakuwahi kuombwa kitu chochote kwa ajili ya dini hii isipokuwa alikuwa akitoa. Qala, akasema fajaahu rajulun, Mtume aliwahi kufikiwa na bwana mmoja, fa'atahu ghanaman baina aljabalaini, Mtume alimpa mbuzi wengi sana. Faraja ila qaumihi, bwana yule akarejea akarudi kwa watu wake. Faqala wa huwa yad'uuhum lilislam, akisema hali ya kuwalingania katika Uislamu, ya qaum, enyi watu wangu, aslimu, hebu ingieni katika Uislamu, silimuni, fa inna Muhammada yuti ataa la yakhsha alqa'a, hakika Muhammad anatoa utoaji ambao haogopi ufakiri. Njooni katika Uislamu na nyinyi mpate. Na hapa tunaona kutoa kunasababisha hata watu kumakinika katika imani zao. Mtu anaweza, unamuona anaregarega katika kuswali, anaregarega katika kufanya ibadati mbalimbali, kumbe maskini ukifuatilia sana sababu inaweza kuwa ni uchumi. Sasa unaenda unampush, unabeba chukua hizi, jishughulishe. Unaona ule bwana masaa mengi anayotumia katika mambo ya kheri. Kwa hii ni fursa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi katika maisha, wawashike watu, wamakinishe katika Uislamu, wamakinishe katika ibada kwa kuwapa nyenzo mbalimbali za maisha. Hili jambo kalifanya Mtume, na ushahidi ni huyu bwana anaenda kuwalingania wengine. Yeye tena ameshakuwa Muislamu, lakini anaenda kuwalingania wengine waje kuwa katika Uislamu wenyewe wapate. Ina maana wewe unapotoa, unapompa ndugu yako Muislamu, unamwezesha katika mambo mengi sana. Na wanazuoni anasema neno hili shay'an, chochote kile, ni nakra fi siyaqi nafyi faya'ummu alqalil walkathir waljalil walhaqir. Neno hili limekusanya kingi, kidogo, mheshimiwa, mtu ambaye sio mheshimiwa, wote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa.
Sasa kwa nini sisi tunakuwa tunajikosesha fadhila kama hizi? Na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi, unaweza ukashika wawili, watatu, wanne, ukawasaidia, ukawamakinisha katika dini. Na ndugu zangu, katika zaka, yale masarifu ya zaka, wale watu wanaotakiwa kupewa zaka, kuna watu wanaitwa muallafa, ni watu ambao bado hawajakuwa madhubuti katika Uislamu, yani wana imani zao zinahenga henga, wanahitaji wapushiwe ili zimakinike. Kuna fungu katika zaka inatakiwa wapewe watu hawa ili wawe strong, wawe na nguvu katika Uislamu wao. Leo tunatelekezana. Leo unaona kabisa kijana huyu tukimshika anaweza akatusaidia sehemu fulani katika majukumu ya dini, lakini yuko yani hatumuelewelewi. Kumbe ukifuatilia sana unakuta ni masala ya iktisadi, uchumi unamsumbua kweli kweli, kiasi kwamba ukimvuta ukamwezesha anakuwa madhubuti, anakuwa ni mtu wa mbele sana katika kusaidia watu na kuendeleza harakati za Uislamu. Ndugu zangu, wa min asbabi kathrati al-infaq wal hath alayhi fi hadha shahr al-mubarak, na katika sababu za kukithirisha kutoa na kuhimiza watu kutoa katika mwezi mtukufu Ramadhan, anna fihi i'anatu lis-saimina al-muhtajina, kuna kuwasaidia wale wafungaji wahitaji. Kuna watu wanafunga ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, wallahi hajui anapata futari yake vipi, hajui anapata daku yake vipi. Watu wanafunga. Na mtaka kujua, ulizeni mashehe. Shekhe anafatwa, shekhe mimi nimefunga lakini sijui nitafuturu nini na nitakula daku nini. Tena anafuatwa na mtu mzima, mama wa miaka 50, miaka 60, anamwambia maneno kama hayo. Ndio maana dini ikahimiza sana watu watoi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusaidia watu kama hawa. Nyie mwajua sasa hivi maisha yalivyopanda bei, kilo ya mchele sasa hivi 3000. Kuna watu hawana uwezo na hiyo. Wewe una fursa, kwa nini usitumie fursa hiyo kupata janna? Kwa nini usiwezeshe ukaenda ukanunua tanzi za mchele kuwasaidia watu? Unajiwekea tu pesa ndani, unajiwekea pesa tu katika benki. Ndugu zangu, ma inda Allahi baqi wa ma indana yanfadu. Yale ambayo yapo kwa Allah ndiyo yenye kubaki, haya tulionayo yanatoweka. Ukitaka kujua hilo, jiangalie wewe mwenyewe. Upo leo, kesho hautokuwepo. Kama kesho wewe hautokuwepo, vipi unachokimiliki? Kama wewe mwenyewe unakiacha ambacho kile umekitolea jasho kukitafuta, itakuwaje ambacho ulichokipata? Kwa hiyo ndugu zangu, tutoweni ndani ya mwezi mtukufu, tusaidie hawa watu almuhtajina ala ta'atihim, sawa, wenye kuhitajia juu ya kufanya toa zao. Fastahaqa almu'inu lahum mithla ajrihim, basi amestahiki kupata yule anayewasaidia hawa watu mfano wa malipo yao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote ambaye atakayemfuturisha aliyefunga atakuwa na malipo kama ya yule aliyofunga, na yule aliyofungwa hatopunguziwa chochote. Sasa umemfuturisha mwenzako, unapata malipo kama yule aliyofunga, lakini wewe mwenyewe una malipo yako, na yule aliyofunga hapunguziwi chochote na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ahadithi fi hadha albabi kathiru jiddan, na hadithi za Mtume katika mlango ni nyingi sana zinazungumzia fadhila za mtu kumfuturisha mtu. Ndugu zangu, faman fattara saiman, ambaye atakayemfuturisha aliyofunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na malipo kama yule aliyofunga.
Liana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yajudu ala ibadihi fi hadha ash-shahr, anawapa sana, anakuwa mkarimu na muungwana sana kwa waja wake katika mwezi huu, birrahma wal maghfira, kwa huruma na msamaha. Faman jada ala ibadihi, faman jada ala ibadillah, yeyote atakayewapa waja wa Allah, jada Allahu alayhi bil afwi wal maghfirah, Allah na yeye atampurumushia kumpa msamaha na kufutiwa madhambi yake. Faljazau min jinsi al-amal, siku zote malipo yanakwenda kulingana na kile ulichokifanya. Ndugu zangu, wa min mumayizati as-sadaqa fi shahri as-sawm, na katika sifa ama utofauti wa kutoa katika mwezi huu wa kufunga, annaha sababu lidukhuli aljanna, kutoa katika mwezi huu wa kufunga ni sababu ya mtu kuingia katika janna. Anasema fa idha ijtamaa as-siyamu was-sadaqa, inapokusanyika funga na sadaka, kana dhalika muddaatu linaili ala darajati fil janna, hayo mambo yanakuwa ni sababu ya mtu kupata daraja la juu katika pepo. Asema fa an Abi Malik al-Ash'ari, hadithi ambayo hasanahu al-Albani rahimahullah, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil janna ghurafa, hakika katika pepo kuna vyumba, yura dhahiruha min batinuha, nje kunaonekana kama ndani na ndani kunaonekana kama nje. Yani mithla zujaj, yani vyumba hivi ni kama vioo. Askanaha Allahu wa iyyakum iyaha, Allah atuingize mimi na nyinyi katika vyumba hivyo. A'addaha Allahu liman alana alkalama, Allah ameandaa kule ambaye maneno yake yatakuwa yakiungwana. Wa at'ama at'ama, na akawalisha watu chakula. Watabaa siyam, na akafuatisha kufunga. Wa salla bil-laili wan-nasa niyam, na akasali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Hivi vyumba ni kwa ajili ya watu kama hawa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi ana hama zake kutoka Makka anaelekea Madina mwaka wa 13, kafika mahala kumoja kunaitwa Quba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika kipandwa chake anawaambia, ayuhannas, enyi watu, afshu salama, peaneni salam, toleaneni salam, wa at'imu ta'ama, nalishaneni chakula, peaneni chakula, wasallu bil-laili wan-nasa niyam, na salini usiku hali ya kuwa watu wamelala, tadkhuluna jannata rabbikum bisalam, mtaingia pepo ya Mola wenu kwa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno kama haya. Ndugu zangu, al-infaq, kutoa, jaat fihi nususun kathira, zimekuja dalili mbalimbali, tadullu ala fadliha, ambazo zinajulisha juu ya ubora wake. Fahiya min ajalli libadat, kutoa ni katika ibada kubwa sana, allati yuhibbuha Allah tabaraka wa taala, ambayo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairata qala, kutoka kwa Abi Huraira amesimulia hadithi hii, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amali afdal, amali ipi iliyokuwa bora? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tudkhil ala akhika almu'mini surura, kuingiza furaha katika nafsi ya ndugu yako Muislamu. Au taqdi anhu dainahu, ama unamlipia deni lake. Au tut'imuhu khubza, ama unampa kipande cha mkate. Angalia Mtume, khubza, mkate. Sikwambii ukatoa kilichoko zaidi ya mkate, nini unapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana ikhwani, wema Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia sana katika swala hili la kuwapa watu chakula. Anasema Allah katika sura Al-Insan, yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura. Wanatoa chakula, wanawalisha maskini, mayatima, wafungwa, mateka, wanatoa chakula wanawapa. Leo tuna magereza mangapi katika nchi yetu hii? Tuna mayatima wangapi katika nchi yetu hii? Tuna masikini wangapi ambao wanahitaji msaada? Lakini wema waliotutangulia walikuwa wakifanya hivi vitu, na wanasema innama nut'imukum liwajhi Allah, sisi tunakupeni chakula kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani zenu. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, sisi tunaogopa kwa Mola wetu siku ambapo nyuso zetu zitakunjama, zitakuwa zimenyongonyea. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah subhanahu wa ta'ala akawakinga na shari ya siku hii. Walaqahum nadratan wa surura, kisha akawakutanisha na neema na furaha mbalimbali za siku hiyo. Ndugu zangu, swala la kulisha chakula ni swala kubwa sana, ni swala adhim ambalo tunatakiwa tulipiganie ndani ya mwezi huu mtukufu ambao tutakaofikia mwezi wa Ramadhani. Tamalizia muhadhara wetu huu kwa kutoa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema, fa fil hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ambayo ameisimulia Imam Tirmidhi, hadithi Abi Huraira wa Muslim aidan, na Imam Muslim kadhalik, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an muslimi kurbatan min kurabi dunya, yeyote ambaye atakayemsaidia Muislamu dharuba moja miongoni mwa dharuba za hapa duniani, shida moja miongoni mwa shida za hapa duniani, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyamah, Allah na yeye atamsaidia, atamsave dharuba miongoni mwa dharuba za siku za kiyama. Waman yassara ala mu'siri, na yeyote ambaye atakayemfanyia wepesi mtu aliyotaitika, mtu aliyobanika, hana namna, maisha yamekuwa magumu. Kuna watu shaka wanatupiwa vitu vyao, kodi za nyumba zinawaishia, mtu anatolewa vitu, kapewa notes, kana kukosa kulipa, anatupiwa vitu. Wewe ukamuona mtu huyu ukamsevu na hilo, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi duniani hapa na kesho akhira. Waman sattara ala muslimi, na ambaye atakayemsitiri muislamu fi dunya, katika dunia hii, sattarahu Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na ya Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri, atamfichia ya kwake hapa duniani na kesho akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Msaada wa Allah anamsaidia mja pale mja na yeye anapomsaidia mwenzie. Kwa Kwa ni matumaini yangu sote tunahitaji msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye anaweza akasema mimi nimetosheka, sihitaji chochote kwa Allah wala kwa mtu yoyote. Hakuna. Isipokuwa maneno kama hayo ni maneno ya kifidhuli, ni maneno ya kikafiri, maneno ya kijeuri ambayo Muislamu ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuthubutu kusema maneno kama hayo. Sote ni mafukara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo mkwasi, Allah ndiye tajiri. Kwa hiyo kama tunahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusaidiane. Sharti la msaada wa Allah juu yetu ni sisi kusaidiana sisi kwa sisi, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala naye atatutushia msaada wake. Kwa haya, as'alullah rabbal arshil azim alladhi la ilaha illa huwa an yaj'ala fi mawazin khairatina yawm al-qiyamah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.